Kila baada ya miezi mitatu mitatu huwaga kuna tangazo linatolewa la mikopo kutoka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Lile tangazo linabandikwa kwenye ofisi za serikali za mitaa na kata kwamba mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni anawatangazia wananchi. Jamani, hamjawahi kuona hilo tangazo? Mshayaona eh? Hiyo sio taarifa. Hiyo sio taarifa, vijana wenzangu. Sumone, kwa hiyo mtu ukishaona taarifa ile unaanza kuifanyia kazi. Unaenda kwa afisa maendeleo ya jamii, hata kama hujui afisa maendeleo ya jamii, unamuuliza pale mtumishi wote wa ugani, atakwambia hii muone mtu fulani. Ukienda pale atakupa elimu, utafanya taratibu gani, utaenda vipi, utaenda vipi. Na hatimaye ukikidhi vile vigezo alivyosema afisa hapa, unafanikiwa na unapata mkopo. Wenzetu hawa shirika la Tayobeco walianza taratibu hizi kama sikosei mwaka huu, kama sio mwezi wa 4, mwezi wa 3, mwezi wa 5, pasipokuwa na kuwezeshwa na watu wowote. Na watu walitushirikisha hichi kitu, kaambia hichi kitu ni kizuri, na kweli wakaingia mtaani wakafanya vitafiti tafiti vyao vidogo, na hatimaye kuna vikundi hapa vilitokana na hivyo hivyo walivyovifanya shirika la Tayobeco. Vikundi hivyo havijawezeshwa jamani, hakuna vikundi vilivyowezeshwa.
Mbona kinyonge?
Vimewezeshwa eh? Hakuna vikundi vilivyowezeshwa kupitia kuibuliwa na Tayobeco.
Vipo.
Ehe, Tayobeco kupitia vijana wenu. Kuna shida yoyote vile ilitokea kwamba mlipata ile taarifa mkaenda mkawaibua vijana? Je, mwenyekiti akwambia ili nimpitishe huyu hapa, nani nimwandikie barua utambulisho, basi lete hela ya barua ya utambulisho.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Si umeona eh?
Ndio.
Haya, waliandikiwa barua za utambulisho na wenye viti wetu wa serikali za mitaa. Ni vikundi vilivyoibuliwa na Tayobeco. Kwa hivyo ni vichache. Manispaa ya Kinondoni tuna vikundi vingi sana. Tuna zaidi ya 1000 na au tunaenda karibu 2000, ila tuna vikundi vingi sana tangu tuanze kukopesha. Kwa hiyo walipofuata zile taratibu, Tayobeco akawajengea uwezo jinsi ya kuandika katiba, kufanya nini, uongozi, waliwaelekeza. Na sengine mliwezeshwa hata vihela vidogo vidogo vya kutengeneza katiba na kwenda kufungua akaunti. Si ndio jamani eh?
Ndio.
Vikundi hivyo viliwezeshwa. Sasa ile taarifa tunayoipata tunaitumia sisi tu au tunaipeleka kwa wengine na wengine na wengine ili viweze kunufaika? Hiyo pia ni changamoto ya pili. Kwamba inawezekana vijana kadhaa wana taarifa, wengine hawapeleki taarifa kwa wengine, lakini inawezekana wengine pia hawataki kutafuta taarifa ili waweze kupata fursa. Sasa ni rahi yangu kwetu sisi vijana tuliohudhuria hapa kwenda kusambaza ujumbe huu kwa wenzetu ili waweze kunufaika kwa pamoja. Wanaenda kugombania wapi jamani? Benki. Mwenyekiti na mweka hazina wanaenda wanatoa zile hela, wanagawana pale benki. Wengine wanapata taarifa wanaenda benki. Shida inaanza pale pale, hawajaanza kutumia hiyo hela. Lakini vijana wamefuata taratibu zote, wamepewa mikopo yote, lakini sasa katika utekelezaji washachukua hela mwenyekiti na mweka hazina. Si watu wawili wanaruhusiwa kutoa fedha benki kulingana na katiba yenu mlivyoisema. Vijana mpo? Vijana mpo? Wao ameenda kutoa hela benki, mwenyekiti na mweka hazina. Kwa sasa pale ukiwa na taratibu sasa wa kugawana, wewe chukua ngapi? Wewe ngapi? Wakati huo utakuta umepewa mkopo mkubwa, milioni 5, milioni 10, milioni 6. Wengine wamepata taarifa hivi, wewe wenzenu wako benki wanatoa pesa. Wanawakimbilia pale, wenzao wanagawana. Shida inaanza hapo. Jamani, hizi fursa mlizopewa ni vizuri mkazitumia kwa hekima na busara, kwa sababu umepata wewe, wengine wamekosa. Kwa sababu utakuta mfano kata Mwananyamala walioomba kwa kipindi hicho, kwa robo hiyo ya kwanza au robo ya kwanza na ya pili, viko labda vikundi 80. Hii bilioni 10, bilioni ngapi mnaiona hii ni kubwa, si ndio jamani? Lakini manispaa ni kubwa na vikundi viko vingi. Kwa hiyo haviwezi vikapata vyote kwa mara moja. Kwa hiyo nasema kwa kipindi hichi basi hivi ambavyo vimeonekana vina ubora zaidi Vianze, afu hivi vingine vyenye ubora zaidi vitafuata. Kwa hiyo umeona hawa wanapewa ili wengine wakija awamu nyingine wanapewa, si ndio jamani? Sasa wewe ulianza kupewa ile hela, huendi kuitumia kwa busara, kwa hekima. Mnaenda mnagawana, mnakimbia nayo hela. Utakuta mbaya zaidi, wengine wanahama hata mkoa, wanaenda Tabora kutolea hiyo hela Tabora. Vijana hawa hawa wanapanda gari, fikiri ametoka Dar es Salaam, Morogoro, si ndio? Alafu tena Dodoma, si ndio? Alafu tena mkoa gani mwingine? Singida, si ndio? Tabora. Wanaenda wanachukua ile hela. Sasa wengine wanafuatilia, jamani, mbona hela imetoka sisi hatupati? Mbona viongozi wetu mnapoendelea kuwatafuta, mkifuatilia zile, jamani, hii hela imetoka tarehe fulani, mwezi fulani, imetolewa wapi? Tabora. Alafu huku mnakuja kutoa lawama kwa serikali, hawatusaidii, hawafanyi hivi. Kumbe na nyinyi mna changamoto zenu, tena ni nyingi kabisa, lakini msiogope, si ndio jamani eh? Kwa sababu kwenye kila mafanikio pana changamoto, kwenye kila mafanikio pana changamoto. Ninaamini kwa kupitia wenzetu TAYOBECO tutayajenga vizuri. Hebu muangalie namna gani ya kuweza kuandaa, sijui sasa mtasema viforum au vitu gani, mshuke kule kwenye jamii kwamba mtoe elimu vizuri kwa hawa watu, kwa sababu mtu anapotaka kufanikiwa yeye mwenyewe kwanza aanze na fikra yeye mwenyewe kwanza, mimi nataka nitoke hapa kwenda huku. Ni kweli mikopo ipo, ni kweli watu tunasema, ni kweli wanawezekana watu tukaa tunakuja katika nani. Je, hawa vijana wako tayari kutoka pale kwenda sehemu nyingine? Au una buku hapo? Una mia hapo? Au ndo tumeshaamua maisha hayo tuyaishi hivyo sisi vijana? Lakini naamini sisi Kinondoni, kwanza tuseme Kinondoni ni taifa kubwa, kwa maana mashirika yote makubwa yapo Kinondoni. Lakini sasa
Pigeni makofi jamani.
utendaji wa kazi uliza, wote wananikimbia wote. Ni kweli Dafuraha naomba barua, nataka kusajili, nafukuza, hujakamilisha, si ndio? Akishapata sasa, akienda kule TAMISEMI, Kinondoni mna mashirika mengi, peleka Iringa, sijui wapi wapi. Kinondoni sasa mkoa ngapi katika utendaji wa kazi? Mtakuta mkoa chache, si ndio eh? Lakini jamani, nyumbani ni nyumbani. Hata muandae viprogram fulani, naamini kwamba mtakapoandaa viprogram vizuri hapa nyumbani vikafanikiwa, mna uwezo wa kwenda sehemu nyingine, si ndio jamani eh? Hebu tujaribu sasa, tuna format vipi hizi program za vijana? Wenzetu TAYOBECO wameanza, si ndio eh? Tena walianza hawana hata hiyo nini mfadhili wala nini, walianza. Kwa hiyo hata na mashirika mengine, si ndio jamani, tunaweza tukaanza tena. Uzuri kama tunafanya vizuri, waheshimiwa nao watasema jamani, shirika fulani lilikuja likanifanyia hivi na hivi, na wenyewe hawajawasemea. Haya, mkija na sisi kwa wataalamu, shirika fulani linafanya vizuri sana, linafanya vizuri, linafanya vizuri. Sisi hatujawapaisha kwa kujua au kwa kutokujua. Sisi wakati mwingine tunawabeba, kwa sababu sisi ndio mnapofuatiliwa sisi kwetu. Jamani, pana hivi na hivi, oneni shirika hili linafanya vizuri sana katika masuala ya madawa ya kulevya. Kuna vijana hawa wamewasaidia hiki na hiki na hiki, hebu waoneni hawa. Nyinyi mnaoshirika na madawa ya kulevya hamjapata credit, si mmeona eh? Kwa hiyo sasa nyumbani msituache vijana, bado tunaendelea kulia kwa vijana, vijana. Na utakuta vikundi vingi vilivyokopeshwa jamani, manispaa ya Kinondoni, vijana vinaongoza vya kutokulipa. Sijui niseme kwa nguvu muweze kunisikia,
Rudia kwa herufi kubwa kabisa.
niseme au nilie kabisa? Jamani, orodha ya vikundi vya vijana manispaa ya Kinondoni ndio vinavyoongoza kwa kutokulipa. Ni kweli walifuata taratibu zote, ni kweli walipewa hela, wana milioni 5, milioni 10, milioni 33, milioni 60, vijana hao hao hadi milioni 100. Kuna vijana mpaka tunaokota, hamjaonaga nani madaladala yameandikwa mkopo sijui manispaa nini ile, hamjayaona yale yametoka wapi jamani? Si mikopo.
Au hamjaona jamani, hayo madaladala mshayaona? Yale ametoka kwa mfuko huo huo wa vijana huo wa manispaa. Tena pale wameandika kabisa manispaa ya Kinondoni. Ile kosta shilingi ngapi jamani? Si bei kubwa eh? Sasa mtu utakuta amepewa hela kubwa hivyo alafu anakimbia. Sasa kama pale tunapowadai, jamani rejesheni, na simu mnatuzimia na mnatubadilishia kabisa laini hazionekani. Sasa ndio vile vikundi vimeibuliwa na TAYOBECO, si ndio jamani? Vimepata huo mkopo. Sisi jamani, jamani wale ni nani kabisa nani, alafu hamrejeshi. Hivi mnaona kwamba huu mradi utakuwa hauna manufaa mazuri kwenu? Si umeona eh? Lakini hatuombei hivyo. Tunaombea kwa kutumia programu hii, kwa kutumia mradi huu Kijana Mkakati, na ukawe kijana mkakati kweli kutoka katika mioyo yetu, nikiwa na maana zile hela mkazifanyie kazi mpaka wengine waje wajifunze kutoka kwetu.
Asanteni sana, asante sana TAYOBECO kwa kunialika katika hafla hii ya uzinduzi wa mradi wa vijana mkakati manispaa ya Kinondoni. Lakini asante sana dada yangu hapo mkurugenzi wa TAYOBECO, halikadhalika nawashukuru sana wale FCS, YPS pamoja na watendaji kutoka manispaa ya Kinondoni na hawa watu wa SIDO, VETA na kadhalika. Karibuni sana katika uzinduzi wetu wa mradi mkakati wa vijana. Lakini katika manispaa yetu ya Kinondoni tuna takriban ya kata 20. Lakini hapa sijaelewa mkurugenzi umealika kata ngapi, kwa sababu umejumlisha masuala ya Kinondoni kata tatu. Lakini hapa tupo katika manispaa ya Kinondoni na leo mimi namwakilisha mstahiki meya, ana shughuli zingine pale ndani ya manispaa yetu, kwa sababu tupo katika mchakato wa kuwasilisha bajeti yetu pale ndani ya manispaa yetu. Lakini kiukweli napongeza sana na wapongeza sana TAYOBECO kwa kuwaita vijana, kuwaleta pamoja na kuwaelimisha jinsi gani ya kuweza kupata hizi fursa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya maeneo yetu, hususan katika hivi vitu ambavyo umeviainisha hapa. Lakini shukrani ya pekee ya TAYOBECO, mna mambo mengi ambayo wanayafanya katika kuelimisha jamii, hususan katika masuala yote ya afya. Tulikuwa na vikao vingi vya afya pale kwetu, masuala ya ukimwi, masuala ya watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya na kadhalika na kadhalika. Na leo hii ameleta jambo jipya kabisa ambalo anakuja kulizindua kwa ajili ya kuwawezesha vijana. Vile vile pia amewaita watu wengi sana kwa ajili ya kuwaelimisha vijana hawa. Maanake kupata watu wote hawa, watu wa manispaa, watu wa SIDO, na hawa wafadhili pia kuwaleta, ili mradi vijana waone ile chachu ya kuweza kujiendeleza wenyewe. Nia na madhumuni ya mama hapa au TAYOBECO ni kuwaendeleza vijana. Na leo hiyo wamekuja watu wetu hapa kutoka manispaa, watoto wa masoko wamekuja hapa kwa ajili ya kuwaelimisha vijana wetu ili waweze kupata maendeleo yao wao wenyewe. Kiukweli ni kwamba ndiyo mikopo inatoka ndani ya manispaa yetu, ni mikopo ambayo tunaita hii 442, lakini leo anazungumzia vijana peke yake, si ndio? Na hawa wataalamu ambao wamekuja hapa wametoka ndani ya manispaa. Ni vitu vingi ambavyo mmeelezwa hapa. Hawa ni wataalamu ambao sisi tunawaamini wanaweza kufanya kila kitu. Sisi ni wasimamizi ambao tunaangalia kitu gani kinatakiwa kiboreshwe, sheria gani ndogo ndogo ambazo tunazitengeneza ndani ya manispaa yetu. Na halikadhalika kama mlivyosikia kwamba sasa hivi watu wanapelekwa mpaka wapi? Mahakamani. Ni sheria ndogo ndogo ambazo tumeshazitengeneza pale ndani ya manispaa. Lakini ni mikopo mizuri ambayo inalipika kiurahisi kama una nia ya ukweli kabisa ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ninawapongeza sana TAYOBECO na waweze kufanya kazi hii ndani ya manispaa nzima, sio ndani ya kata zetu hizi tatu sijui nne kama anavyosema mkurugenzi hapa. Naona haitatosheleza kwa sababu mimi nasimama hapa kama mstahiki meya wa manispaa Kinondoni. Kwa hiyo nazungumzia Kinondoni nzima. Sawa ndugu zangu, japokuwa TAYOBECO inatoka ndani ya kata yangu, ndani ya kata Makumbusho, Lakini leo nipo hapa kama mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni. Kiukweli ni kwamba mambo mengi kama nilivyosema awali anayoyafanya TAYOBECO, na ninawaomba vijana muweze kujitokeza, muweze kuchukua mikopo hii. Mikopo ipo kwa ajili yenu, lakini haina haja ya kuwa na pupa kuchukua pesa nyingi ambazo hamtaweza kuzifanyia kazi. Watu wengi wanachukua zile pesa, matokeo yake wanaingia kwenye tamaa ya kufanya vitu vingine tofauti na lile kusudio ambalo wamekwenda kuliomba pale. Na nilitegemea kwamba watakuwepo wenye viti wa serikali za mitaa wengi, au hata ungewaalika wenye viti wa serikali za mitaa kutoka kila kata, tupate wenye viti kama 20 katika kikao hichi. Ni kikao kikubwa ambacho umekifanya leo TAYOBECO, nawapongeza sana sana sana.
Makofi mengi.
Vijana na mkakati, vijana na mkakati, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa salamu zangu hizi ambazo nimezileta kwa niaba ya mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, ninazindua rasmi mradi wetu mkakati wa vijana ndani ya manispaa ya Kinondoni.
Makofi mengi. Asante sana, naomba kila mmoja mpeane mikono kwa kupongezana, meza kuu na vijana huku.
Maka peni yangu mimi nazindua kwa ajili ya kusaini hapa.
Naomba wote tusimame sasa.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.